Nzima.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo wageni nawaalika tuungane na huu ufunuo na hiyo power.
Amen.
Unaona kanisa dogo tu lakini wakurugenzi wangapi? Hebu wainue mikono juu wasomwe katika ulimwengu wa mwili. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanisa kadogo lakini wakurugenzi 6. Wanabeba kampuni zao na sio za kitoto. Naona jitu limesimama hapa. Lilikuwa limekuja hapa na bodaboda na ulevi. Yaani hapa ndani ameingia akiwa mlevi humu ndani. Lakini from ulevi sasa anasimama mbele ya mawaziri kupiga picha na mawaziri, hela ikiingia mfukoni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa sababu sisi tuna vislogan vingine vidogo vidogo vinasema Yesu moyoni.
Pesa mfukoni, akili kichwani.
Ehe. Kumbe mnajua, nilifikiri ninawaacha nitembee mwenyewe madhabahuni Yerusalemu.
Amen. Unstoppable speed.
Kwa hiyo Yesu moyoni, akili kichwani na nini?
Akili kichwani, pesa mfukoni.
Yes. Unajua hela ndio sifa ya ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kule Masaini walikuwa wananiweka kwenye rekodi ya wachangiaji wakubwa, yaani matajiri wakubwa wa kule. Wakipangiwa 500,000 watu mamilionea kule Masaini, unakuta na Isaac naye anawekwa ndani.
Amen.
Nichangie laki maendeleo ya kijiji. 500,000, hiyo michango ya wakubwa. Kwa sababu tu ya maneno na ile picha inayoonekana katikati ya watu. Maana si kinyonge, nisaidie kusema si kinyonge.
Si kinyonge.
Kwa wageni wangu, ingieni katika hii cheni ya kukubeba. Na siku moja niliwaambia hivi, hata kama hutaki kwenda kwenye mafanikio, hebu njoo Zakayo. Hebu geuka kwenda mbele pamoja nami. Sasa hapa umeshajiunga kwenye huu ufunuo wa Jerusalemu na Unstoppable Speed. Alafu wewe unageuka nyuma kuacha kwenda pamoja na Unstoppable. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu umeingia huko ndani ya Jerusalemu pamoja nami, utaenda lazima. Kwenye gari yako, hebu sema lazima. Kwenye kiwanja chako sema lazima.
Lazima. Lazima.
Kwenye uchumba wako sema lazima.
Lazima.
Kwenye ndoa yako sema lazima. Na hata mbinguni.
Lazima.
Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Lazima.
Haleluya. Kwa wageni wetu ni heshima kubwa zaidi sana.
Amen.
Nina binti yangu kutoka Masaini, yeye anajua kwanzia, anajua baba mama ni anaikuta hii injili ikihubiriwa.
Amen.
Maana baba yake nimemchukua akiwa primary la 6, baba yake ndio nikakaa naye akamaliza shule, tukaendelea na huduma, kasoma Biblia, maliza shahada zake, kaoa, kazaliwa huyo binti. Sasa anasaidia baba kuinua injili. Na si kinyonge, naye ni wa chuo kikuu kama Enjo.
Amen. Amina.
Enjo anasomea engineering kule Kenya. Haleluya.
Amen.
Na yeye pia mlimuona yule mwingine kaka yake mkubwa Caleb, ni watoto wanasoma na Mungu anawainua na kuwabariki.
Amina.
Hivyo injili inazaa sio tu watumishi wa injili, lakini pia wasomi na wataalamu wanaosaidia kuinua injili duniani. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kwa binti yangu pamoja na uliyeambatana naye kutoka Longido, hii ndio Jerusalem. Haleluya.
Amen.
Na huu mchango mnaoona sio mchango wa mashindano tu kama wanadamu wanavyoshindana kama Simba na Yanga, lakini ni ufunuo kwa sababu ya maono makubwa tulionayo. Tunataka kiwanja ambao tunaweza tukajenga makao makuu ya hii huduma. Haleluya.
Amen.
Na humu mjini viwanja si bei rahisi. Ng'ambo tu ya barabara nilikuwa nimewaendea wenye hilo shamba pale, kipisi kimoja wananiambia milioni 900, kinusu kimoja. Mwisho waliposikia jina Liza wakajua si unajua hilo jina limetangazwa mpaka BBC ya Tanzanite, na ingine ikatangazwa ya Ruby kutoka Mundarara kwa vijana wangu wa kanisani, bilionea.
Amina.
Kwa waliposikia Liza wakageuka wakasema ni bilioni 2 ndio tukupe zote. Kwa hiyo badala ya 900 tena imekuwa bilioni kipande kimoja kipande kingine. Baadaye wakageuka wakasema hatuuzi tena moja kwa moja. Kasema share. Lakini bado Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Bado Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Na ulipokanyaga yamkini ni Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tujenge hata kama ni gorofa kwenda juu, si hatuzuiliwi.
Amina.
Alafu tukajenga viti vya mviringo. Kwa hiyo nitakuwa nahubiri hivi, watu wako gorofani kule. Tunaachilia baraka juu ya wana wa Injili. Haleluya. Kwa hiyo tuna mahitaji makubwa. Ndio maana Mungu akaleta huo ufunuo. Kila Jumapili wanasimama wa baba, wanasimama wa mama. Si Simba na Yanga kushindana alafu kuzomeana. Si unaona AJ alivyokuwa anakabidhi lile kombe kwa furaha. Wametuweza tu wadada hawa warembo. Wanaume, Jumapili ijayo kwa Yesu makofi kwa ajili ya wababa.
Wamama.
Lakini tukiwashinda wamama msinyong'onyee, mwe tuna furaha, mnatukabidhi kombe na urembo wenu na gauni zenu. Inakuwa baraka, si ndio jamani?
Amen.
Yesu anatukuzwa namna hiyo. Na baada ya kumaliza hayo au hata kabla ya kumaliza, tuna maono ya kuwaendea watu wetu na nje ya nchi kiinjili, makongamano makubwa ya kwenda kuwafungua watu. Sio tu humu ndani watu wafunguliwe, no, wafunguliwe na kule. Wamasai wanatungoja, Walongido, Mundarara, Ngare Naibor, wapi Simanjiro, nani kule Monduli wanatusubiri, Dodoma wanatusubiri, Morogoro ndio hiyo. Kuna vijiji vingi havina kanisa hata moja. Hata kijiji tumeenda kukanyaga kule kwa ajili ya site yetu ya dhahabu, iko kijiji hakina kanisa, kijiji chote kinaitwa Ludovero, haina kanisa hata hii. Ndio tunaanza kudrill katika ulimwengu wa roho, tuone nani Mungu atamchomoa huko aende akarithi ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa siwezi kwenda mwenyewe. Biblia inasema wataendaje bila kupelekwa? Sasa hiyo kupelekwa ndio tunaandaa hapa. Kwa hiyo jiandae kila Jumapili tushindane, tuwashinde hao wadada.
Amen.
Na wadada nao wanajipanga.
Amina.
Nimekuwa siku hizi mjanja, maana mama nikichomaa tu hivi kwenye pochi yangu anakuapua. Na mimi nafurahi tu kwa sababu sisi tunajenga ufalme wa Mungu. Kwa siku hizi nikitoa tu pochi kidogo hivi alafu nabana namwangalia.
Amen.
Na AJ naye ameshajua anapitisha kikapu kwa huku. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tunataka tukimaliza hiyo tunataka Costa. Hebu sema Costa.
Costa.
Na vyombo full ili wana wa injili hawa mnaowaona hawa vijana wamejaa upako kwa ajili ya kuwafundisha na kuwafungua watu wa Mungu.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Na hao wadada, si unaonaga wakianza kuomba hapa maajabu yanatokea, watu wanafunguliwa.
Amen. Amen.
Sasa tunataka tuhamishe hiyo huduma ianze kutembea kwenda kwenye mikoa, kwenda kwenye nchi.
Amina. Amina.
Msumbiji bado inatusubiri, Zambia inatusubiri.
Amen.
Juzi tumeenda tu Malawi kilomita 30 kutabiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipotoka Kyela kwenye tawi letu, tukasema na mama tupenye kama unabii kilomita 30 kwa bodaboda mpaka kwenye miji ya Malawi. Tuanze kuangalia wa Malawi na makabila yao, tuanze kuwatabiria Yerusalemu inaoteshwa huko.
Amen.
Wangapi wanasema inawezekana?
Inawezekana.
Kwa hiyo Kyela pale ni cheche tumerusha chwa, na wanaendelea wanasubiri sasa hivi ubatizo. Kuna watu 8 wameokoka mara moja.
Amina.
Kwa hiyo viongozi, naombeeni tuandalie kikao. Kama nimeshindwa kwenda mimi kwa sababu ya majukumu mengi, tunao watumishi wa Mungu hapa, tuwatume AJ Plus na Zakayo waende wabatize kule, ubiri Injili. Wangapi wako tayari kwenda Kyela kwenye ubatizo? Haleluya. Hata ukijitolea tu mtu, unajua nauli si ghali sana, kalaki tu kanakutosha ikupeleke na ikurudishe.
Amen.
Utakuwa umeandika kwenye hesabu ya mbinguni kwamba na mimi nimemtumikia Mungu katika hili.
Amen.
Haleluya. Huo ushuhuda wa Kyela, jengo tulilojenga kwa sadaka zenu kama hili, na watu wakaingia.
Amen.
Siku ile tumekuta watu 70 pamoja na watoto walikuwa wanatusubiri. Nisaidie kusema amen. Kwa sadaka yako bado inagonga roho za watu wa Tanzania na kuwafungua.
Amen.
Walikuwa wanafunguliwa kama hawana akili timamu.
Amen.
Kila anayekuja na mashetani lazima mashetani aondoke, waingie kanisani.
Amen.
Na unajua wengi kule ni wa kofia nyeupe. Kwa hiyo wanatupa huko nje, wanaingia kanisani. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio tunavyofanya hivyo, wageni wetu, na Mungu awabariki. Alafu mwisho, lakini si kwa umuhimu, nataka shuhuda zenu wachache ambao Mungu amewabariki. Na mkurugenzi mmoja alikuwa amesema apewe nafasi, tumtangulize ili akichukua nafasi tuwe tumemwandalia asituone waongo. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Najua tunawalelea hao wakurugenzi, mkurugenzi mkuu wa Hero Masai Company Limited akiwa kiongozi, hao wakurugenzi hawaonyeshe watapenyaje kwenye sheria za serikali na katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Maana sisi tunatumika ni Wakristo wafanyabiashara, watakatifu wafanyabiashara.
Amen. Amen. Amen.
Awaonyeshe utafanyaje biashara kwenye ulimwengu Ukiwa mtakatifu uende mbinguni, kama walivyofanya kina Ayubu, kama walivyofanya kina Nuhu, kama walivyofanya kina Paulo. Paulo alikuwa mshona hema, lakini alikuwa mhubiri wa Injili na mtume. Alafu ujue Mtume Paulo ndiye aliandika nyaraka nyingi, ndiye alieneza Injili maeneo magumu katikati ya mitume wote, kwa sababu alikuwa na nini?
Pesa.
Hebu nisaidie kusema pesa.
Pesa.
Kina Petro alikuwa na upako, lakini hawakuwa na biashara. Ndio maana unakuta nyaraka zao ni chache na sehemu alizoenda ni kidogo. Na sisi tunataka tuende kama injili ya Paulo. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Tutikise ulimwengu wa roho na tutikise ulimwengu wa mwili.
Amina.
Nisaidie kusema amen. Alafu najua leo tutaiombea gari na bodaboda.
Amen.
Kwa hiyo shuhuda zikiisha, maombi zinaanza kuja tu.
Amen. Yeah.
Zinaanza kufanyaje?
Kuja.
Kuja tu. Hata ukinunua mkokoteni au basikeli tunaipaka mafuta. Haleluya.
Amen.
Ukifyetuka nayo unaenda kwenye bajaji. Ukifyetuka nayo unaenda kwenye kiaisi.
Amina. Yeah.
Ukifyetuka nayo unaenda kwa
Hey.
V8. Ai, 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 ai. Nisaidie kusema ndiko tunakoelekea. Mwambie jirani yako, that is dira.
Amen. That is Dira.
Mumunya edi tejo roi na roi olororo la olorongana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hebu tumruhusu huyo mtumishi wa Mungu aje atupe ushuhuda kidogo juu ya Mungu alivyomuinua. Alikuwa manager wa AJ Plus, baadaye ikazaliwa kampuni ndani yake, na sasa ameanza kwa branch ya kujitegemea, anasonga mbele. Na hiyo ndio maombi yetu. Ukinikuta hapa sijala sijanywa nalia, ni ili anayelia asilie tena. Nisaidie kusema amen. Ni ili vijana wadogo kama hawa wanenepe, wajae pesa, wamtumikie Mungu, wamtukuze Mungu. Wasiende kama machokora mtaani, waende kama mabosi katika taifa lao. Nisaidie kusema amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia Bwana Yesu asifiwe.
Yesu makofi, shangilia kwake.
Wangapi mmemisi mshuhudiaji bora wa mwaka? Nilisema anayebisha aje tuchuane. Kwa nini? Wala hakuna haja ya maneno, njoo tuchuane kwa shuhuda.
Matendo kwa shuhuda, tusione kwa macho.
Namshukuru Mungu kufika mahali hapa leo.
Amen.
Nimekuwa kwenye mfungo wa siku mbili kuzuia nisipate mwaliko siku ya leo, ili nije kushuhudia siku ya leo hapa.
Yeyote, maana mialiko ni mfululizo. Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Na kwa aliyeniona jana asingedhani kama ningeweza kufika leo kanisani, kwa sababu niliumwa kuanzia Ijumaa mpaka jana, hali ilikuwa ni mbaya sana. Leo saa 2 nafsi iko radhi kuja kanisani, mwili unaniambia hauwezi kufika kanisani.
Lakini mwili unakataa. Pole sana. Pole sana.
Nikaanza kutafuta vijana wangu angalau mmoja nifikishe hapa, lakini simu zikawa hawaokoti. Nikasema, mwili leo nitakutaabisha kuliko siku zote ambazo niliwahi kukutaabisha mpaka nifike Yerusalemu.
Mpaka nimtukuze Mungu. Pe Yesu makofi kwa huo ushuhuda.
Anasema nimepima viwanja kutoka ofisini kwangu mpaka nimefika Yerusalemu.
Ndio.
Wangapi mnajua kupima viwanja?
Kuhesabu cha kwanza, cha pili,
Wangapi? Cha kwanza, cha pili, mpaka Yerusalemu.
mpaka kanisani.
Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi.
Pe Yesu makofi.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili ile ya mwisho mliponiona.
Ndio.
Nilipotoka hapa ilikuwa Jumanne niingie location, lakini nikawa sina pesa kwa ajili ya kukodi vifaa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
Lakini nikawa na imani ya kwamba lazima niingie wapi? Location.
Location, ndio.
Ilipofika Jumatatu bado vyuma vimekaza. Hebu sema vyuma vimekaza.
Ndio. Vyuma vina kazi.
Leo tutatembea kwenye kodi. Amen.
Amina.
Mpaka Jumatatu saa 6 bado sijapata mwafaka wa Jumanne kuingia wapi? Location. Jumanne nikaamka asubuhi nikamwambia watu leo tunaingia kazini. Amen. Lakini nikamsihi Mungu nikamwambia, kama kweli ile ilikuwa ni sauti yako ya kunitoa nilipokuwa nimeridhika, ukaniambia hapa sio nyumbani kwako, ukanielekeza nije kuwa partner, basi kuanzia leo uwe ni mwisho wa kusumbuka na vitu ninavyovihitaji.
Ndio.
Hayakuwa maombi makubwa sana, lakini yalikuwa ni maombi. Sisi ni wale ambao hata tunaweza tukaomba alafu jirani asisikie umeomba nini.
Ni hoja tu yenye nguvu.
Amen. Nilipofika nimepanda bajaji, nimeshuka maeneo ya pale Puma.
Ndio.
Nikaingia sehemu nipate shilingi 10,000. Akili yangu inanituma nipate 10,000, nikamilishe hela nikodi vifaa.
Ndio.
Amen.
Amina.
Wakati nimekaa mahali, akaja mtu mmoja akaniuliza swali. Kumbe ameniuliza umekunywa chai? Mimi nikamwambia kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Watu wakacheka waliokuwa karibu na mimi. Wakaniambia wewe umepewa ofa, umeulizwa umekunywa chai? Amen. Hebu jaribu kufikiria akili ilivyokuwa mbali.
Ndio.
Yule mtu akanichukua, akanishika mkono, akanipeleka pembeni. Tukapiga story, akaniambia kuna kitu kinakusumbua mkurugenzi. Hebu sema mkurugenzi.
Kurugenzi.
Mbona mniiti mkurugenzi na mimi nikajisikia?
Jamani, si mumuite.
Mwenyekiti wa wakurugenzi alishakataa, alisema fanya vitendo mpaka uitwe mkurugenzi, lakini mpaka leo mimi nitakuwa nakuita meneja. Na mimi nimelipokea, lakini ipo siku atabadilisha kauli. Amen.
Jamani, simpe Yesu makofi kwa hizo pointi.
Nasema wakati ukifika atabadilisha kauli mwenyewe.
Unajua tunaenda kimafunuo mpaka tufike tunakotaka kwenda.
Amen. Tulipopiga story akaniuliza, lakini wewe ni kampuni kubwa na wewe ni mtu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako.
Ndio.
Ananifunua kitu ambacho nilikuwa sikioni. Alafu akaniambia wewe unatakiwa uwe na kamera.
Ndio.
Huyo mimi nafikiria nimpige kizinga, niende kukodi kamera, yeye ananiletea hoja ya mimi kuwa na kamera. Amen. Akaniuliza kwani ili uwe na kamera unatakiwa uwe na shilingi ngapi? Nikamwambia at least kwa kamera ninayotaka nianze nayo angalau milioni.
Angalau milioni.
Akaniambia nikikupa 600,000 mimi hapa, hela ya kuongezea utaipata? Yaani huyu nimeshamwambia sina 10,000 ya kuongezea nikakodi kamera.
Ya kwenda kukodi kamera.
Yeye ananiambia nikikupa 600,000 una hela ya kuongezea?
400,000 unayo?
Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi jamani.
Pe Yesu makofi. Pointi bado zinakuja.
Nikamwambia mimi ninayo. Nikamwambia ninayo. Na katika watu wanaonijua vizuri, mimi si mtu ambaye waga naendeshwa na mazingira.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Waga nasikiliza Mungu anasema nini. Nikamwambia hiyo pesa mimi ninayo. Akaniambia sawa, nenda kapange mipango yako, mimi nakupa 600,000. Mimi nikajua ni jambo litachukua wiki. Kwa hiyo nikaamka niende kukaa nilipokuwa ili nianze kufanya taratibu za kupata 400,000.
Nafikiri anaenda mpaka mwisho wa mwezi.
Ananiambia sasa unaenda wapi? Mimi nataka twende kwanza benki.
Nikakukabidhi kwanza.
Nikakupe hiyo kwanza 600,000.
Jamani, mbona sisikii makofi wakati anamalizia mtu wa Mungu? Korabashakara.
Akasema nikupe kwanza 600,000 tumalizane, nifanye kile ambacho Mungu amenituma leo, alafu wewe uende ukapambane kivyako.
Kivyako.
Akanivuta akanipeleka benki. Hebu sema benki.
Benki, ndugu yangu.
Sijasikia neno benki. Watu wamjue kusema benki. Akanipeleka benki.
Watu wa Mungu, unajua hata kama huwezi kufanya mengine yote kwa ajili ya mtu wa Mungu, lakini kumpa sauti yako tu. Jamani, mbona hiyo? Hebu sema benki. Yes.
Akaingia benki, akatoa kiasi cha shilingi 600,000, akanikabidhi. Akasema pambana siku ya leo ulale na kamera. Yaani siku ya leo ulale na kamera.
Ya leo.
Yalikuwa ni masaa kama ya saa 4. Kwa hiyo yamebaki masaa mangapi mimi nilale na nini?
Ya asubuhi, si ndio?
Asubuhi. Mimi nikamwambia mtu mmoja. Kwanza hapo nilikuwa nimempigia meneja wangu usiku.
Ndio.
Nikamwambia kesho tunatakiwa tushuti, lakini pesa haijakamilika. Akanambia unajua mkurugenzi, ulifanya haraka sana. Ulitakiwa kwanza tujipange, halafu ndo tuje tuanze. Nikamwambia usiongee kama mtu asiyemjua Mungu. Uzuri tulikuwa tunaongea kwa meseji.
Ndio.
Nikamwambia usiongee kama mtu asiyemjua Mungu.
Asiyemjua Mungu.
Asubuhi yeye kwa sababu anafanya kazi ya usiku, asubuhi yeye anapanda gari anaenda kulala. Mimi anafika njiani namwambia sasa hivi mimi nina 600,000.
Unayo mkononi tayari.
Nina 600,000 tayari, mpaka ufike kulala mimi nitakuwa nina kamera mkononi.
Pe Yesu makofi kwa imani iliyo kamili.
Jamani, nampa masaa mangapi mtu atoke hapa aende Bunju kwenye daladala? Ina maana ni kama lisali moja hivi.
Aende Bunju, ni kama lisaa hivi.
Kwa hiyo mpaka afike kuweka mbavu tu kwenye kitanda, mimi nina kamera mkononi.
Mkononi.
Nikatoka nikamwambia sasa mimi naenda sehemu yenye internet, niingie kwenye grupu moja la production, Nataka kuchagua kamera ninayoitaka. Akaniambia sasa hapo ulipo usitembee sana, na kutumia shilingi 5,000. Sasa fikiria, hakuwa na 10,000 ya kunipa, ila ananipa 5,000 ya kuweka bando kwa ajili ya kutafuta kamera nzuri.
Kwa ajili ya kutafuta. Mpe Yesu makofi mpendwa.
Sikiliza, unapoingia kwenye changamoto usifumbe macho.
Kweli kabisa.
Kwenye changamoto kuna fursa yako. Amen. Yusufu anatolewa kuwa mtoto wa baba, anapelekwa kuwa mtumwa.
Ndio.
Anapoibukia Misri, Mungu anampeleka kwenye nyumba ya mkuu wa maaskari wa nchi hiyo. Amen.
Amen.
Anaenda kama mtumwa, lakini anapewa kibali kuwa msimamizi wa kila kitu.
Wa kila kitu cha mfalme.
Biblia inasema mtu huyo hakujua jambo lolote isipokuwa chakula alichoweka mdomoni. Hebu fikiria, utakapofika wakati mataifa watasalimisha mada zako mama.
Pe Yesu makofi kwa hiyo point.
Nasema utakapofika wakati watu watasalimisha mahitaji yako kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Yaani utakapofika wakati kile utakachokihitaji kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nikatoka nikaingia kwenye group, nikaichagua kamera ninayoitaka. Kamera naichagua, pesa kamera ninayoitaka inazidi kiwango cha 100,000 pesa nilionayo, lakini bado haina lens. Yaani nikinunua ile kamera natakiwa niwe na 100,000 niongezee, alafu bado haina lens, yaani ni body.
Bodi tu.
Lakini kwa sababu nilipenda nikasema nainunua. Nikampigia huyo mtu, tukaja mpaka shilingi 680,000, alafu 80,000 sina.
Yaani 680,000 ndio kamera.
Ndio bei ya mwisho, bodi hiyo. Alafu mimi 80,000 sina, alafu namwambia anza safari ya kuja.
Ndio
Hebu sema imani ni ufunguo wa maisha yako.
imani ufunguo wa maisha yako.
Nikamwambia anza kuja. Akaanza kuja. Mimi nikaanza kupambana na 80,000.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Wala haikuwa ngumu sana mimi kupata 80,000. Hebu sema share.
Jerusalemu.
Unstoppable speed. Mpaka saa 8 mimi nina kamera mkononi,
Mtoto wa simba ni simba, ndugu yangu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
sidaiwi na shilingi 100.
Nawe hitaji lako lije kwako katika jina la Yesu. Kile unachotaka nasema ije mkononi mwako na wewe katika jina la Yesu.
Shuhuda ya pili sasa.
Ndio.
Leo nitashuhudia kidogo.
Mega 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 chap chap.
Nataka nizipunguze, maana nilimwambia mtumishi wa Mungu juzi nitaiba siku moja angalau nije kupunguza shuhuda.
Uzipunguze tu.
Amen. Msije mkasema shuhudiaji bora mbona limepotea. Ushuhuda upo, isipokuwa muda ndo sina. Mimi ilipofika jioni nikaenda kulala. Kauli asubuhi niliyoamka nayo nyumbani ya kwenda kukodi kamera, nikarudi na kauli nyumbani ofisini nikiwa na kamera.
Ukiwa na kamera mkononi.
Hebu sema badilisha lugha yako.
Sijasikia mkisema jamani.
Badilisha lugha yako. Badilisha lugha yako. Mimi nimelala usingizi mnono, siku hiyo sikufanya kazi yoyote. Ilipofika asubuhi nikasema kwa ushuhuda huu ni bora tu mimi kwanza nitulize akili.
Ndio.
Sitaki kuhangaika na kitu chochote. Kwanza hii kamera inatosha. Wiki ijayo ndo nianze kuhangaika na lens. Saa 8 mchana akanipigia mtu. Akaniuliza, jana ulikuwa unaulizia kamera? Nikamwambia nilipata, ila sikupata lens.
Ndio.
Akaniambia kwani lens waga ni shilingi ngapi? Nikamwambia lens ninayoitaka niliyoiona na nimeichagua kwa ajili ya kuanzia, natakiwa niwe na kama kiasi cha 350,000.
Ndio.
Akaniuliza wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia nina laki.
Ndio, lazima uwe na mbegu ndugu yangu, ndio ende kuotesha ndio uvune.
Akaniambia huyo ukimbembeleza sana atakushushia. Nikasema ngoja nianze kumbembeleza.
Yaani mwenye kuuza
Akasema ukimbembeleza sana huyo atakushusha bei.
atapunguza.
Nikaanza kumbembeleza mpaka 280,000.
Pe Yesu makofi, ameshusha jamani. Ai.
Sasa akanipigia tena, mbona hujanirudia? Nikamwambia nilisahau. Ila nimeongea na huyu mtu ameniambia bei ya mwisho ni 280,000.
Ndio.
Akaniambia sasa wewe kwa hiyo unapungukiwa 180,000. Nikamwambia ndio. Akaambia panda bajaji njoo, nikupe 180,000 ili uwe na kamera hiyo kamilika ufanye kazi.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi mpendwa.
Naamka hiyo laki sina, ila nikabeba na kamera, nikabeba na begi ili nirudishe kamera iliyokamilika ofisini.
Ndio.
Sema shuhudiaji bora la mwaka. Barikiwa sana.
Sijasikia, mtabirie mpendwa.
Jamani, kwa nini msinitabirie jameni?
Mtabirie tu.
Hata wewe unaweza ukawa mwimbaji bora wa mwaka.
Amen.
Niache mimi niwe mshuhudiaji bora wa mwaka jamani.
Amina.
Amen. Sasa mimi ninashuka, nilipofika pale akanibana kwanza, akaniambia kula chakula.
Ndio.
Nikala chakula kwa gharama zake.
Ndio.
Amen. Mimi katika vitu ambavyo namshukuru Mungu, moja, kama mliwahi kusoma Biblia, kuna mtu mmoja alikuwa analishwa na kunguru.
Ndio.
Mliwahi kumsikia?
Ni wajina wako ndugu yangu.
Ndio mimi.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Kama hamkuwahi kuona sura yake, ndio mimi hapa. Amen. Mimi nikafika pale, akanipa chakula nikala, akaniambia sasa hivi tupande kwenye gari, mpigie huyo mtu tukutane Tegeta. Anataka anibane nisipate nafasi ya kutafuta 100,000. Amen.
Amina.
Nikamwambia sasa humu kwenye begi na mzigo wa mtu. Nataka niufikishe pale ili niwe free. Tutakapotoka hapa tuwe huru.
Ndio.
Amen. Kwa hiyo nikamtoroka nianze kupambana kupata laki.
Ndio.
Amen.
Amina.
Nimetoka pale, nimefika sehemu, nikaomba kweli, na kwa sababu mtumishi wa Mungu aliona kabisa kweli labda huyu mtu sitakiwi kumzuia, akasema laki na iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninarudi pale namwambia mbona tunachelewa twendi? Akaniambia panda kwenye gari, tumefika. Nikawa na kamera iliyokamilika kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi ya shangwe. Embo alete tuione.
Kabla sijaonyesha niendelee ama nisiendelee.
Endelea.
Jumapili iliyofika mimi nikapewa mwaliko.
Lakini iwe kifupi sasa, maana una dakika 3 tu.
Sasa yani shuhuda ni nyingi jamani, na hapa naziminyaminya.
Shuhuda ni nyingi. Mega tu kidogo, alafu Jumapili tuendelee na masega ya asali.
Jumapili iliyofika mimi nilikuwa nishakaribia nafika hapo, nikapigiwa simu. Sasa kuna kanisa moja wanakuhitaji uje kututembelea leo. Unaweza kuja?
Ndio.
Wakati huo mimi ndo naleta kamera yangu nije kutoa ushuhuda. Amen.
Amina.
Mimi nikaja kwanza, nikafika hapa kanisani nikamuomba Baba, mimi nataka, nimepewa mwaliko sehemu, naomba hii kamera uiwekee mkono alafu mimi ndo niende. Kweli akaiwekea mkono ofisini, mimi nikaenda. Nilipotoka kule, nimetoka na mtu amenipa lift. Akanifikisha maeneo ya Puma pale. Akaniambia tule kwanza.
Ndio.
Tukala. Akaniambia sasa sikiliza. Yule aliyenipa 600,000. Akaniambia sasa wewe uliniambia unaweza kupata 100,000 kuwa unarejesha kamera. Kwa hiyo 600,000 utarudisha ndani ya miezi 6. Sasa mimi nasikia kitu kinaniambia wewe hautakiwi kurejesha. Sasa nakwambia hii kauli nimesumbuka nayo usiku kucha. Mimi naomba tu nikwambie, acha kurejesha na usifikirie jambo la kurejesha. Fanya kazi zako zote mpaka Mungu atakapokubariki.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Hebu sema shie.
Jerusalemu. Sijasikia Jerusalemu. Yes, hao ndio wana wa Jerusalemu. Wanasonga na kusonga na wadudu wa nguvu. Haleluya. Unajua, kabla sijaombea hii kitu, huwaga kuna watu kwenye mtandao unaweza ukafungua wakabeza maombi, kwamba wachungaji wanawakusanya watu wanawachangisha, alafu wao wanawaambia pokea, na mtu anafanya hivi napokea, anabeza hiyo. Lakini mtu huyu tumemwombea hapa na cheti chake cha kampuni, tukamwambia pokea. Alisemaje? Sasa amepokea hajapokea? Hivi ulimsikia akishuhudia? Hivi nani anaingia ndani ya roho ya mtu amconfess, atoe 600,000, alafu baadaye amconfess amwambie si ya kurejesha, ni bure? Hiyo ni kitu cha kawaida mpendwa. Usisikie bla bla za mtaani. There is power in the name of Jesus. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kile ulicho nacho moyoni huwezi kukamilisha kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vizuizi. Mbona unatamani kuwa kile unachotaka kuwa lakini hui? Kuna vizuizi. Hata mimi kuna vingi nataka niwe nayo, lakini kuna majeshi napambana nayo. Yakisogea na unakuta naingia pale napotaka. Kwa hiyo usije ukadanganywa na wanadamu duniani.
Katika ulimwengu wako wa roho ndio inatengenezwa mafanikio yako ya ulimwengu wako wa mwili. Nisaidie kwa sauti kusema amen. Mfano Mungu ameleta mbele yenu kama somo, ili ulichonacho hata kama unaona ni ngumu kiasi gani, wewe inua mbele za Mungu. Nikikwambia sema napokea, sema kabisa, hata kama huamini. Utashangaa unapokea pamoja na imani yako ndogo. Hata Yesu wakati anahubiri, wanafunzi wake walimwambia tusaidie kuwa na imani. Manake wamechoka, miujiza inatendeka, wao wanashindwa. Akawaambia hii kwenu, ukiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, huu mlima utauamuru utupwe baharini. Si kila mtu anaona haiwezekani kung'oa mlima au kung'oa mti, lakini hiyo imani yako, milima yote ya majaribu kwa imani yako ndogo, nakwambia zitang'oka na kutupwa baharini katika jina la Yesu. Funika macho tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu la kuwashinda maadui zako. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako ni lazima uwashinde maadui zako.
Ni lazima uwashinde maadui zako.
Na unajua adui wa kwanza anayejulikana kabisa duniani nikienda speed ni shetani, si ndio jamani?
Amen.
Labu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10, soma chap chap. Kwa sababu unaweza ukasema tunashindana na nini? Paulo ameweka wazi kabisa. Paulo ameweka wazi kabisa. Andika hilo andiko chap chap na usome chap chap. Haleluya. Kushinda, unashindana na nani?
Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10.
6. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Mwambie jirani yako hatimaye uwe hodari.
Hatimaye uwe hodari.
Unajua mtu hodari haogopi simba, haogopi nyoka, haogopi chochote.
Amen. Amen.
Wamama zamani wakati tukiwa wadogo, si unajua sisi tumekulia kwenye mbuga kama Wamasai.
Ndiyo. Amen.
Kuna wanyama wa kila aina, nyoka wako kila aina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mama akitaka kutoka nyumbani kumtembelea jirani yake usiku, hawezi kwenda mwenyewe, hata kama nilikuwa mdogo, lakini lazima aseme.
Ndiyo.
Alikuwa ananiita no babai. Manake mimi ni jina la baba yake. Kwa hiyo na anajua nani mjasiri katikati ya watoto wa familia yake, ambaye haogopi hata kama ni simba, hata kama ni chochote njiani.
Amen. Amen. Ndiyo.
Na pia mama yangu mzazi alikuwa anaogopa sana mbwa. Yaani akisikia tu wamebweka lazima awe mgongoni kwangu. Anaogopa sana mbwa. Lakini mimi namsubiri mpaka anakuja hapo kabisa ndio nimwambie wewe. Mbwa atakapogeuka hata wa kizungu. Siku moja amekuja wa kizungu mpaka akaning'ang'ania kwenye suruali na muangalia tu. Mama ananiambia, mke wangu ananiambia wewe. Namwangalia tu mpaka anashika suruali, lijibwa likubwa hivi la kizungu. Sasa mama akaniambia twende mwanangu, tukatoka. Akaniambia sasa tangulia. Si unajua usiku Tumeenda katikati ya njia kuna kisiki.
Amen. Ndiyo.
Mama akaniambia hebu simama. Unajua usiku ukiangalia kisiki mara ya kwanza, mara ya pili, mawazo yako na macho yako yanaanza kuitengenezea kile kisiki masikio, yanatengenezea kuyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa akiyumba yeye hivi, unajua ukiangalia kitu kwa mbali ukiyumba hivi nako kanayumba kale.
Amen.
Sasa mimi nikiangalia naona kisiki. Namwambia mama, mama si twende. Ananiambia wewe huoni? Nikamwambia naona. Ni nini kwani? Wewe huoni? Nikamwambia naona. Kwani ni nini? Hataki kusema ni mnyama wa aina yeyote, maana hajaona vizuri, lakini ameshaitengenezea sura ya hofu, na hiyo hofu yake ilikuwa kwenye mawazo yake mwenyewe.
Amen.
Nikamwambia sasa wewe kaa, mimi nitaenda mpaka hapa alafu nirudi kukuchukua. Nisaidia kusema amen.
Amen.
Ndio nikatembea mpaka pale kwenye kisiki, nikakagonga gonga, ndio nikamwambia mama sasa njoo twende. Adui yako unayepambana naye yuko kwenye mawazo yako.
Ndiyo. Amen.
Usimuumbie masikio, usimuumbie kuyumba, nenda mpaka ukanyage juu ya kichwa chake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Ana Biblia inasema kwenye Zaburi, wakati tunakusubiri kuendelea na ile andiko, Zaburi 91:13, utakanyaga nyoka na simba, mwananyoka na chatu utawaseta kwa miguu.
Amen.
Kwa Mungu amekuweka juu ya maadui zako.
Amen. Ndiyo.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema uwe hodari.
Amen.
Uwe nini?
Hodari.
Yaani bila kuwa hodari hujashinda katika ulimwengu.
Amen.
Mpaka usimame kama umesimama.
Ndiyo.
Mpaka ukodoe macho kama ukodoa macho. Siku moja niliwashuhudia nilipoenda sehemu anaita Gilai na kijana mmoja, tulifunga siku 3, nikamwambia twende kwenye bonde, tukakutana na simba wale wakubwa wa Ngorongoro uso kwa uso.
Amen.
Nikamwambia kijana hakuna kugeuka nyuma.
Amen.
Face adui yako.
Ndiyo.
Mpaka akageuka yule simba.
Amen.
It was a big lion.
Ndiyo.
Halafu linatembea hivi.
Linaangalia nyuma, bado nipo, namfuata.
Amen.
Linatembea tena. Likubwa, alafu manywele yametanda mpaka hivi. Anageuka tena nyuma, bado nipo. Paka akaogopa, kwa nini hawa wananifuata? Ukifuata jaribu lako lazima liogope likupishe njia. Yule simba mpaka akaona mahali ambapo pamepungua kwenye ile bonde, akavuta zake kapisha njia.
Amen.
Tukaingia Gilai kunena injili na kuotesha kanisa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Ndio.
Mwambie jirani yako uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Usiogope shetani, usiogope majaribu, usiogope kuzimu, usiogope laana, usiogope wachawi, usiogope ugonjwa, usiogope mateso, usiogope chochote.
Ndio. Amen.
Maana Mungu wako ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu.
Ndio.
Sasa unaogopa nini?
Amen.
Anasema uwe nini?
Uwe hodari katika Bwana, katika Bwana.
Hatimaye muwe hodari. Katika nani jamani? Katika Yesu. Haleluya.
Amen.
Hata ukisikia paa yako inatetemeshwa na chochote, mchanga unamwagwa, mtu anakanyaga, sema tu shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe hodari katika nini?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Lazima waanguke katika jina la Yesu.
Amen.
Siku moja nimewashuhudia yule mchawi alikuwa analoga duka langu, anasimama alafu si ndio wanavyologaga eh? Kumbe akashikwa, nikamkuta pale pale mlangoni. Kaondoka kaenda zake kwenda zake, akaacha injili ikihubiriwa mpaka leo. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo uwe hodari, uwe hodari katika nani?
Amen. Amen. Katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Katika Bwana. Ehe. Na katika uwezo wa nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika uwezo wa nini?
Wa nguvu zake.
Unajua tunapoombaga hapa na kujazwa Roho Mtakatifu na kujaza nguvu za Mungu, unachukua ile nguvu unapeleka kwenye biashara yako, unapeleka kwenye kazi yako, unapeleka kwenye familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Na hata mtu anapougua, mwana wa Jerusalem, sio mpaka umlete mpaka kwa mchungaji.
Ndio.
Nashukuru mwanangu alikuwa anamuombea huyu kabla hajaleta kwangu.
Amen.
Na alipokuja kwangu ofisini naweka mikono, hakuna mashetani.
Amen.
Na hata kama wanarudi lazima wafyete mikia yao, waondoke, wawaache wana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Sijasikia, lazima wafyete, wawache nani?
Amen. Wache wana wa Mungu.
Wa kila masega yao ya asali waliopangiwa chini ya jua.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 11.
11.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Vaa silaha zote za nani?
za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ehe, alafu ukishavaa ili uweze kupingana na hila za ibilisi. Ehe.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi
12. Kwa sababu vita tunayosema kushindana kwetu sisi si kupigana ngumi unavyoona kama boxer, kama wanavyopigana kina Tyson na wengine, kina wanaita nini hao wa Tanzania sasa hivi, kiduku.
si juu ya damu na nyama.
Na nani yule mchekeshaji mpiga ngumi ambaye anasema nikipigwa ni kama nimepigwa na nikipiga ni kama nimepigwa. Sijui anaitwaje huyo bwana. Nikimwangalia anasema ningegeuza hiki kipawa kiwe cha injili. Alafu tukaenda kwa haya makabila, yeye anachekesha alafu mimi nahubiri injili.
Amen.
Au anawavuta kwa namna alafu anahubiri injili.
Amen. Ndio.
Unaona anasema nikipiga ni kama nimepiga, nikipigwa ni kama nimepiga, nikipiga ni kama nimepigwa. Kwa hiyo hata ukimpiga yeye haoni kama umempiga, ni kama amekupiga, bado anashangilia.
Ndio.
Vita sio hiyo sasa ya Mandonga. Anaitwa Mandonga eh? Vita vyetu ni nini sasa?
Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Ehe. Juu ya falme na mamlaka. Unajua hapa tulipo saa hii, nikufungue macho ya rohoni.
Ndio.
Kuna ngazi tatu zimejengwa.
Amen.
Huu ulimwengu tunaotembea, kwenye njia unaotembea, kuna makundi na makundi.
Ndio.
Hebu malizia kwanza alafu ndio niwafafanulie vizuri.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Wakuu wa giza maana yake katika ulimwengu wa roho. Ehe.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ehe, katika ulimwengu wa roho imegawanyika mara ngapi jamani?
Mara tatu.
Kuna ili kundi ambalo tunapishana nao Kariakoo, tunapishana nao njiani, wanasababisha vituko vinavyotendeka, vimazingaumbwe na kuwatumia waanga, wapunga pepo, wapiga ramli.
Amen. Yes.
Linaitwa jeshi la pepo wabaya.
Wabaya. Amen.
Halafu kuna watawala au wafalme wanaowamiliki wao, wanaowatuma, nendeni mkamshambulie huyu kaka, mkamshambulie huyu dada, mkaweke mawazo mabaya kwenye mawazo yake, muwe kama sauti inayompeleka sehemu, mkamremote kumfanya kile na kile na kile aharibiwe.
Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana anaitwa pepo wabaya.
Ndio. Amen.
Halafu juu ya hao sasa kuna wafalme waliokalia kuzuia maombi yako, Kutawala ulimwengu na wanakalia juu ya kila utawala.
Ndio. Amen.
Na hao ndio wanapelekewa matokeo ya haya yanayotendeka katikati ya wanadamu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa hao ndio tunapambana nao katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na wanajificha.
Ndio.
Wengine wako chumbani, wengine wako sebuleni, wengine wako chooni. Na hao wa chooni ndio huwa wanaitwa waajali. Ukiingia tu nyumbani wanaanza kugawanyika. Vurugu sebuleni, ndoto mbaya pamoja na magonjwa chumbani. Lakini chooni ni ajali, maafa na kila kitu. Ndio maana unakuta watu wengi wanaodondoka kwenye manyumba yao hudondoka chooni.
Amen.
Siku moja nilikuwa naomba, alafu nikawa nasikiliza clip ya Reinhard Bonnke vile alivyoenda kuhubiri katika nchi moja kati ya nchi za Afrika. Nafikiri ni Nigeria. Alafu akaona haya makundi sasa yamejengwa, yakajengwa, yakajengwa katika makundi makundi. Alafu yakatumwa kwenye ile guest hoteli ambayo ameenda kukaa yule mtumishi wa Mungu. Kuanzia getini, sebuleni, chumbani, alafu akawaona wenye silaha hatari wako chooni. Bwana akamwambia chukua chumvi. Chukua nini? Chukua nini? Alafu anza kufundisha kwanza kanisani, kwa sababu sio kwako tu na kwa washirika wako wote. Kama ule ufunuo niliowapa. Wangapi bado wanayo hiyo karatasi ya maongozi ya maombi saa 8 ya usiku? Haleluya. Wangapi wanayo?
Amen.
Kwa sababu niliona 80% ya ninyi wengine mnavamiwa usiku wa manane, wanakuja wanawapagaa. Asubuhi unaamka unamchukia mke wako, kumbe umevalishwa guns kwenye macho yako, unamuona mbaya tu, na yeye akikuangalia anakuona mbaya, kumbe katikati amekaa hilo pepo. Alafu anapagawa kabisa, hata ushauri asikii. Alafu nikaona wengi yani wanapeleka huo uharibifu kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye familia, kwenye maisha yao. Sasa ukitumia hiyo karatasi, usitupe.
Amen.
Ukitumia hiyo karatasi, weka alarm kwenye simu yako saa 8 ya usiku uamke, hata kama unalewalewa kwenye usingizi, lakini utakapoomba tu kwenye ile karatasi, ukisoma hiyo karatasi inakuongoza kwenye maombi.
Amen. Amen.
Ukimaliza ile karatasi, hata kama umelala, utakuta flame of the fire of the Holy Spirit surround your head, surround your spirit, surround your soul.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama umelewalewa usingizi umelala, unakuta kuna miale ya moto inayokuzunguka nafsi yako, roho yako, mwili wako na watoto wako, maisha yako, biashara yako, na wanalambwa, wanabanikwa kama mshikaki.
Amen. Amen.
Nisaidie kupiga kelele ukisema amen.
Amen.
Kwa hiyo namna ya kupambana na hawa ni kwenye huo uongozi. Huo mchungaji Bonnke akachukua ile chumvi akaanza kuwafundisha juu ya yale maono aliyoona.
Amen.
Akamwambia kila mtu anunue chumvi. Kila mtu akanunua chumvi. Anambia ukifika tu kuanzia getini, mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Mwaga sebuleni, mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Chumbani mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Hata chooni mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Na kuambia kweli. Wengine wakasema konokono zimetokea, wengine wakasema vyura vimetokea, mwingine akasema kulikuwa na paka katika familia yangu ambayo nimeishi naye mpaka amekuwa paka mzee, lakini kageuka nilipomwagia ile chumvi kaanza kufa. Na wengine wakapiga picha wakamletea Bonnke. Kwa hiyo kwenye ile screen wakati anahubiri Bonnke, ikawa inapitishwa zile shuhuda zenye vituko vilivyotokea.
Amen.
Sasa wanaosababisha vituko vya namna hiyo ni hawa jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa nani?
Wa roho.
Wa roho. Na usipotii mafundisho kama haya ya muhimu, usipoyatendea kazi, utabaki na umaskini ule ule.
Amen. Ndio.
Utaingia Yerusalemu, utawekewa mikono, hata ikiwezekana na miguu, lakini puu, mwambie jirani yako puu. Lakini ukitii mafundisho haya, ukifanya kama ulivyoelekezwa, adui yako anapigwa, adui yako anafichuliwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Unajua nani anasumbua familia yenu.
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo vita, namna ya kuwashinda hawa ni kuongozwa katika haya maneno, ni ule ufunuo niliokupa.
Amen. Ndio.
Simama kama mtu wa familia ambao una uchungu na familia yako.
Amen.
Kwa nini wateseke wakati umezaliwa?
Ndio.
Kwa nini wateseke wakati upo?
Ndio.
Kwa nini wafe wakati upo?
Ndio.
Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kaa kwa jina la Yesu.
Kwa nini babu mzaa babu mzaa baba yako afe maskini, alafu na wewe umezaliwa katika mwili na umezaliwa katika roho, umefundishwa mafundisho haya, umeombewa na upako unayo, alafu na wewe ufe maskini? Hebu muulize jirani yako, mwambie kwa nini ufe maskini?
Haiwezekani. Kwa nini ufe maskini?
Amekujibuje?
Hebu mjibu kwa jibu hili, mwambie nakataa, nakataa, nakataa.
Nakataa, nakataa, nakataa.
Kwa sababu kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini
kosa langu.
Umesema mwenyewe, mimi sijakuambia. Kuzaliwa maskini si kosa lako, si ndio eh?
Amen.
Lakini kufa maskini
kosa langu.
Sijasikia, kuna watu hawataki kusema kufa maskini Nisaidie kusema amen.
kosa langu. Amen.
Sasa nenda kama alikasirika.
Amen.
Chukia umaskini.
Amen.
Chukia magonjwa.
Amen.
Chukia ufukara.
Amen.
Kwa nini mwanaume aendeshe bodaboda mimi siendeshi?
Ndio.
Kwa nini mwanaume ana gari mimi nisiwe nayo?
Ndio. Shit.
Kwa nini wafanikiwe mimi nisifanikiwe?
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Jirani yako, lazima nipenye, lazima nipenye.
Lazima nipenye, lazima nipenye, Lazima nishinde, lazima nishinde.
Lazima nishinde, lazima nishinde. Alafu wana wa Mungu, naenda kumalizia nikikuuliza, unajua vita ya familia yenu? Kila mtu ana vita kwenye familia yake. Unajua wewe vita ya familia yenu?
Amen.
Wangapi wanajua vita ya familia yao? Mbona watu hawainui mikono? Vita ya familia yako ambao ndio jeshi la pepo wabaya wanatumia kukushambulia wewe. Kwa mfano, familia yenu ni watu hawaolewi, familia yenu ni watu hawatajiriki, familia yenu wanapambana na ulevi, wanapambana na sigara, labda wanapambana na pombe, au wanapambana sijui na umaskini, vita, vurugu, familia ya hasira, hawaelewani. Yaani kuna aina fulani ya pepo linaloleta tabia ya kushambulia familia yenu. Sasa umeokoka huko Yerusalemu, lazima hiyo ingie akilini.
Amen. Amen.
Kwa mimi napambana na nini kwenye familia yangu?
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama nilivyowashuhudia kwenye familia yetu, kuna sehemu naomba alafu nafika kiutajiri, kiroho, kiufahamu, alafu nakutana na paa inagonga. Na nimeshawaambia ndugu zangu wote kwamba hiki ndio kiasi shetani anatupimia utajiri duniani. Lazima tuungane tupige hiyo paa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa mfano baba yangu mzazi hajawahi kununua gari, lakini amenunua trekta. Lakini nikaapa mimi napasua hilo paa la baba yangu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Baba yangu ameoa wake wengi, lakini mimi kama Masai napasua hilo anga la kutooa wake wengi. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Baba yangu akafa kama wafavyo wa Masai wa kawaida, lakini mimi nikaapa kwenye familia yangu hilo paa la kufa kama wafavyo wa Masai wa kawaida napasua.
Ndio. Amen.
Na kuwa unique. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ambia jirani yako, mimi ni unique.
Mimi ni unique.
Ni mtu tofauti, nimetengwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima ujue familia yenu nini kinazuia msifanikiwe.
Amen.
Kwa nini msiolewe? Kwa nini wazae nyumbani? Kwa nini msifanikiwe?
Ndio.
Kwa nini muishie hiyo level ya kazi au ya biashara au ya elimu kwenye familia yenu? Kwa nini kijijini ninyi mko sijui namba fulani, ukiwapanga matajiri namba 1 2 3 kwenye kijiji chenu, ninyi mko, kwa nini mko hiyo namba? Na wewe unajua mambo ya rohoni.
Amen.
Na wewe umeokoka.
Amen.
Na umefundishwa.
Amen.
Tuna mafundisho hapa kama alivyokuwa anafundisha mzee wa kanisa hapa juu ya kuweka akiba. Ukiwa mwaminifu kwanza kudunduliza mpaka baadaye unakuta unanunua bodaboda, unaweka barabarani, unanunua ya pili, unaweka barabarani, unanunua ya tatu. Kwa hiyo unamiliki kama 40,000 kila siku kwa kipato chako. 40 mara 30 ni ngapi? 120,000, si ndio jamani?
Amen.
120,000 kwa siku, eh? 1,200,000, sio? Nisaidia kusema amen.
Amen.
Aiye. Kwa hiyo ukimiliki namna hiyo utaenda sasa mara 12, maana kwa mwaka mmoja unayo milioni 12.
Amen.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Miaka 5 tu unayo range ya hatari.
Amen.
Unaanza kutesa barabarani.
Amen.
Au unayo Costa na unaingia katika, na unajua hapa duniani niwaambie kweli wana wa Yerusalemu, vitu viwili tu ambavyo vinamfanya mtu aheshimike. Vingapi jamani?
Viwili.
Nyumba tu kijijini waone msausi. Nasema mtoto wa mama fulani, mtoto wa baba fulani. Hii msausi amejenga jamani. Alafu na gari. Ukipita tu barabarani ndio mzee. Siku moja nikampa mke wangu gari aendeshe Masaini. Akasimamisha mzee wa miaka kabisa kama 60 na kwenda mbele. Mama akashusha vioo, akasema shie. Hii mwanamke ndiye anaendesha mzee. Alafu yeye ni mzee sana lakini ananiambia mimi mzee naomba lift mzee. Yaani mimi ndio nimekuwa mzee kisa tu niko kwenye gari.
Amen.
Vitu vingapi vinampa mtu heshima duniani? Kwa sababu akaunti yako hatujui na haionekani, si ndio?
Viwili. Amen.
Hata uwe na trilioni kwenye akaunti haionekani.
Amen.
Lakini ukiwa na V8 umepaki hapo nje, kila
Inaonekana. Amen.
mtu ana saluti, huyu ni mwanamke wa nguvu.
Amen.
Hebu mgeukie mwanamke au mwanaume aliye pamoja nawe, mwambie hivi, wewe unafanya nini ndugu yangu?
Hivi wewe.
Hebu muulize, wewe usikie hasira kama huyu mchungaji. Mwambie kwa sauti,
Yeah.
hii hasira ya kuwachukia pepo wachafu, uharibifu kwenye maisha yako, shida na tabu kwenye familia yenu.
Amen. Amen. Amen.
Kasirika. Hebu mwambie jirani yako kasirika.
Kasirika.
Kama mchungaji akiita kufunga na kuomba, funga kwa kanga tumbo, mwambie sikulishi chochote mpaka nifikie hapa napotaka kufikia, mpaka nifanikiwe kwa jina la Yesu, mpaka nipenye katikati ya ndugu zangu, niinuke kama kinara anayeng'aa, na nyota yangu ionekane kwa kila anayetaka kuniona.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana kwa maneno haya lazima ushinde, lazima wakuu waanguke, lazima wafalme waanguke, lazima jeshi la pepo wabaya wapigwe katika ulimwengu wa roho mpaka waje katika ulimwengu wa mwili, wadhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Amen. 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 Amen.
Manake kama ni mchawi anatuma kwako, lazima ajulikane. Kama ni msihiri anatuma kwako kuleta hirizi, lazima ajulikane. Kama ni mpiga ramli anakupigia ramli, lazima umuone na umjue, na lazima apigwe katika jina la Yesu. Apigwe asipigwe? Kanisa la Mungu, apigwe asipigwe? Kama ni jeshi la pepo wabaya, kama ni wasihiri, kama ni watazama nyota, kama ni wabashiri, kama ni waanga, wapunga pepo wanaokuja kwa njia ya sura, kwa njia ya chura, kwa njia ya paka, kwa njia ya panya, kwa njia ya mjusi, kwa njia ya umaskini, kwa njia ya ajali, kwa njia ya mafarakano, kwa njia ya magonjwa, apigwe katika jina la nani?
Apigwe. Yesu.
Kama ni umaskini, hebu simama waambie watu watatu, maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe.
Maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu, la kuwashinda maadui zako.
Pigwe kwa jina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako ni lazima uwashinde maadui zako.
Lazima uwashinde maadui zako.
Na unajua adui wa kwanza anayejulikana kabisa duniani nikienda speed ni shetani, si ndio jamani?
Amen.
Labu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10, soma chap chap. Kwa sababu unaweza ukasema tunashindana na nini? Paulo ameweka wazi kabisa. Paulo ameweka wazi kabisa. Andika hilo andiko chap chap na usome chap chap. Haleluya. Kushinda, unashindana na nani?
Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10.
6. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Mwambie jirani yako hatimaye uwe hodari.
Hatimaye uwe hodari.
Najua mtu hodari haogopi simba, haogopi nyoka, haogopi chochote.
Amen. Amen.
Wamama zamani wakati tukiwa wadogo, si unajua sisi tumekulia kwenye mbuga kama Wamasai.
Ndio. Amen.
Kuna wanyama wa kila aina, nyoka wako kila aina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mama akitaka kutoka nyumbani kumtembelea jirani yake usiku, hawezi kwenda mwenyewe, hata kama nilikuwa mdogo, lakini lazima aseme.
Ndio.
Alikuwa ananiita no babai. Manake mimi ni jina la baba yake. Kwa hiyo na anajua nani mjasiri katikati ya watoto wa familia yake, ambaye haogopi hata kama ni simba, hata kama ni chochote njiani.
Amen. Amen. Ndio.
Na pia mama yangu mzazi alikuwa anaogopa sana mbwa. Yaani akisikia tu wamebweka lazima awe mgongoni kwangu. Anaogopa sana mbwa. Lakini mimi namsubiri mpaka anakuja hapo kabisa ndio nimwambie we. Mbwa atakapogeuka hata wa kizungu. Siku moja amekuja wa kizungu mpaka akaning'ang'ania kwenye suruali na muangalia tu. Mama ananiambia, mkangu ananiambia wewe. Namwangalia tu mpaka anashika suruali, lijibwa likubwa hivi la kizungu. Sasa mama akaniambia twende mwanangu, tukatoka. Akaniambia sasa tangulia. Si unajua usiku Tumeenda katikati ya njia kuna kisiki.
Amen. Ndio.
Mama akaniambia hebu simama. Unajua usiku ukiangalia kisiki mara ya kwanza, mara ya pili, mawazo yako na macho yako yanaanza kuitengenezea kile kisiki masikio, yanatengenezea kuyumba.
Ndio. Ndio.
Sasa akiyumba yeye hivi, unajua ukiangalia kitu kwa mbali ukiyumba hivi nako kanayumba kale.
Amen.
Sasa mimi nikiangalia naona kisiki. Namwambia mama, mama si twende. Ananiambia wewe huoni? Nikamwambia naona. Ni nini kwani? Wewe huoni? Nikamwambia naona. Kwani ni nini? Hataki kusema ni mnyama wa aina yeyote, maana hajaona vizuri, lakini ameshaitengenezea sura ya hofu, na hiyo hofu yake ilikuwa kwenye mawazo yake mwenyewe.
Amen.
Nikamwambia sasa wewe kaa, mimi nitaenda mpaka hapa alafu nirudi kukuchukua.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Ndio nikatembea mpaka pale kwenye kisiki, nikakagonga gonga, ndio nikamwambia mama, sasa njoo twende. Adui yako unayepambana naye yuko kwenye mawazo yako.
Ndio. Amen.
Usimuumbie masikio, usimuumbie kuyumba, nenda mpaka ukanyage juu ya kichwa chake.
Ndio. Ndio. Amen.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Maana Biblia inasema kwenye Zaburi, wakati tunakusubiri kuendelea na ile andiko, Zaburi 91:13, utakanyaga nyoka na simba, mwana nyoka na chatu utawaseta kwa miguu.
Amen.
Kwa Mungu amekuweka juu ya maadui zako.
Amen. Ndio.
Nisaidia kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema uwe hodari.
Amen.
Uwe nini?
Hodari.
Yaani bila kuwa hodari hujashinda katika ulimwengu.
Amen.
Mpaka usimame kama umesimama.
Ndio.
Mpaka ukodoe macho kama ukodoa macho. Siku moja niliwashuhudia nilipoenda sehemu anaita Gilai na kijana mmoja, tulifunga siku tatu, nikamwambia twende kwenye bonde, tukakutana na simba wale wakubwa wa Ngorongoro uso kwa uso.
Amen.
Nikamwambia kijana, hakuna kugeuka nyuma, face adui yako.
Amen. Ndio.
Mpaka akageuka yule simba.
Amen.
It was a big lion.
Ndio.
Halafu linatembea hivi. Linaangalia nyuma, bado nipo namfuata.
Amen.
Linatembea tena. Likubwa, alafu manywele yametanda mpaka hivi. Anageuka tena nyuma, bado nipo. Mpaka akaogopa, kwa nini hawa wananifuata? Ukifuata jaribu lako lazima liogope likupishe njia.
Yeah.
Yule simba mpaka akaona mahali ambapo pamepungua kwenye ile bonde, akavuta zake kapisha njia.
Amen.
Tukaingia Gilai kunena injili na kuotesha kanisa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Ndio.
Mwambie jirani yako uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari.
Usiogope shetani, usiogope majaribu, usiogope kuzimu, usiogope laana, usiogope wachawi, usiogope ugonjwa, usiogope mateso, usiogope chochote.
Ndio. Amen.
Maana Mungu wako ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu.
Ndio.
Sasa unaogopa nini?
Amen.
Anasema uwe nini?
Uwe hodari katika Bwana, katika Bwana.
Hatimaye muwe hodari. Katika nani jamani? Katika Yesu. Haleluya.
Amen.
Hata ukisikia paa yako inatetemeshwa na chochote, mchanga unamwagwa, mtu anakanyaga, sema tu shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe hodari katika nini?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Lazima waanguke katika jina la Yesu.
Amen.
Siku moja nimewashuhudia yule mchawi alikuwa analoga duka langu, anasimama alafu si ndio wanavyologaga eh? Kumbe akashikwa, nikamkuta pale pale mlangoni. Kaondoka kaenda zake kwenda zake, akaacha injili ikihubiriwa mpaka leo. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo uwe hodari, uwe hodari katika nani?
Amen. Amen. Katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Katika Bwana. Ehe. Na katika uwezo wa nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika uwezo wa nini?
Wa nguvu zake.
Unajua tunapoombaga hapa na kujazwa Roho Mtakatifu na kujaza nguvu za Mungu, unachukua ile nguvu unapeleka kwenye biashara yako, unapeleka kwenye kazi yako, unapeleka kwenye familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Na hata mtu anapougua, mwana wa Jerusalem, sio mpaka umlete mpaka kwa mchungaji.
Ndio.
Nashukuru mwanangu alikuwa anamuombea huyu kabla hajaleta kwangu.
Amen.
Na alipokuja kwangu ofisini naweka mikono, hakuna mashetani.
Amen.
Na hata kama wanarudi lazima wafyete mikia yao, waondoke, waache wana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Sijasikia, lazima wafyete.
Amen.
Wawache nani?
Mwache wana wa Mungu.
Wakila masega yao ya asali waliopangiwa chini ya jua.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 11.
11.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Vaa silaha zote za nani?
za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ehe, alafu ukishavaa ili uweze kupingana na hila za ibilisi. Ehe.
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi
12. Kwa sababu vita tunayosema kushindana kwetu sisi si kupigana ngumi unavyoona kama boxer, kama wanavyopigana kina Tyson na wengine, kina wanaita nini hao wa Tanzania sasa hivi, kiduku.
si juu ya damu na nyama.
Na nani yule mchekeshaji mpiga ngumi ambaye anasema nikipigwa ni kama nimepigwa na nikipiga ni kama nimepigwa. Sijui anaitwaje huyo bwana. Nikimwangalia anasema ningegeuza hiki kipawa kiwe cha injili. Alafu tukaenda kwa haya makabila, yeye anachekesha alafu mimi nahubiri injili.
Amen.
Au anawavuta kwa namna alafu anahubiri injili.
Amen. Ndio.
Unaona anasema nikipiga ni kama nimepiga, nikipigwa ni kama nimepiga, nikipiga ni kama nimepigwa. Kwa hiyo hata ukimpiga yeye haoni. Kama umempiga ni kama amekupiga, bado anashangilia.
Ndio.
Vita sio hiyo sasa ya Mandonga. Anaitwa Mandonga eh?
Vita vyetu ni nini sasa?
Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Juu ya falme na mamlaka. Unajua hapa tulipo saa hii, nikufungue macho ya rohoni.
Ndio.
Kuna ngazi tatu zimejengwa.
Amen.
Huu ulimwengu tunaotembea, kwenye njia unaotembea, kuna makundi na makundi.
Ndio.
Hebu malizia kwanza, alafu ndio niwafafanulie vizuri.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Wakuu wa giza maana yake katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho imegawanyika mara ngapi jamani?
Mara tatu.
Kuna ili kundi ambalo tunapishana nao Kariakoo, tunapishana nao njiani, wanasababisha vituko vinavyotendeka, vimazingaumbwe na kuwatumia waanga, wapunga pepo, wapiga ramli.
Amen. Yes.
Linaitwa jeshi la pepo wabaya.
Wabaya. Amen.
Halafu kuna watawala au wafalme wanaowamiliki wao, wanaowatuma, nendeni mkamshambulie huyu kaka, mkamshambulie huyu dada, mkaweke mawazo mabaya kwenye mawazo yake, muwe kama sauti inayompeleka sehemu, mkamremote kumfanya kile na kile na kile aharibiwe.
Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana wanaitwa pepo wabaya.
Ndio. Amen.
Alafu juu ya hao sasa kuna wafalme waliokalia kuzuia maombi yako, kutawala ulimwengu, na wanakalia juu ya kila utawala.
Ndio. Amen.
Na hao ndio wanapelekewa matokeo ya haya yanayotendeka katikati ya wanadamu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa hao ndio tunapambana nao katika ulimwengu wa roho, na wanajificha.
Amen. Ndio.
Wengine wako chumbani, wengine wako sebuleni, wengine wako chooni. Na hao wa chooni ndio huwa wanaitwa waajali. Ukiingia tu nyumbani wanaanza kugawanyika. Vurugu sebuleni, ndoto mbaya pamoja na magonjwa chumbani, lakini chooni ni ajali, maafa na kila kitu. Ndio maana unakuta watu wengi wanaodondoka kwenye manyumba yao hudondoka chooni.
Amen.
Siku moja nilikuwa naomba, alafu nikawa nasikiliza clip ya Reinhard Bonnke vile alivyoenda kuhubiri katika nchi moja kati ya nchi za Afrika, nafikiri ni Nigeria. Alafu akaona haya makundi sasa yamejengwa, yakajengwa, yakajengwa katika makundi makundi. Alafu yakatumwa kwenye ile guest hoteli ambayo ameenda kukaa yule mtumishi wa Mungu, kuanzia getini, sebuleni, chumbani. Alafu akawaona wenye silaha hatari wako chooni. Bwana akamwambia chukua chumvi, chukua nini? Chukua nini? Alafu anza kufundisha kwanza kanisani, kwa sababu sio kwako tu, na kwa washirika wako wote. Kama ule ufunuo niliowapa. Wangapi bado wanayo hiyo karatasi ya maongozi ya maombi saa 8 ya usiku? Haleluya. Wangapi wanayo?
Amen.
Kwa sababu niliona 80% ya ninyi wengine mnavamiwa usiku wa manane, wanakuja wanawapagaa. Asubuhi unaamka unamchukia mke wako, kumbe umevalishwa guns kwenye macho yako, unamuona mbaya tu, na yeye akikuangalia na kuona mbaya, kumbe katikati amekaa hilo pepo. Alafu anapagawa kabisa, hata ushauri asikii. Alafu nikaona wengi yani wanapeleka huo uharibifu kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye familia, kwenye maisha yao. Sasa ukitumia hiyo karatasi, usitupe.
Amen.
Ukitumia hiyo karatasi, weka alarm kwenye simu yako, saa 8 ya usiku uamke, hata kama unalewalewa kwenye usingizi, lakini utakapoomba tu kwenye ile karatasi, ukisoma hiyo karatasi inakuongoza kwenye maombi.
Amen. Amen.
Ukimaliza ile karatasi, hata kama umelala, utakuta flame of the fire of the Holy Spirit surround your head, surround your spirit, surround your soul.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hata kama umelewalewa usingizi, umelala, unakuta kuna miale ya moto inayokuzunguka nafsi yako, roho yako, mwili wako na watoto wako, maisha yako, biashara yako, na wanalambwa, wanabanikwa kama mshikaki.
Amen. Amen. Amen.
Nisaidie kupiga kelele ukisema amen.
Amen.
Kwa hiyo namna ya kupambana na hawa ni kwenye huo uongozi. Huo mchungaji Bonnke akachukua ile chumvi akaanza kuwafundisha juu ya yale maono aliyoona.
Amen.
Akamwambia kila mtu anunue chumvi. Kila mtu akanunua chumvi. Anambia ukifika tu kuanzia getini, mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Mwaga. Sebuleni mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Chumbani mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Hata chooni mwaga kwa jina la nani?
La Yesu.
Na kuambia kweli. Wengine wakasema konokono zimetokea, wengine wakasema vyura vimetokea, wengine wakasema kulikuwa na paka katika familia yangu ambayo nimeishi naye mpaka amekuwa paka mzee, lakini kageuka nilipomwagia ile chumvi kaanza kufa. Na wengine wakapiga picha wakamletea Bonnke. Kwa hiyo kwenye ile screen wakati anahubiri Bonnke, Ikawa inapitishwa zile shuhuda zenye vituko vilivyotokea.
Amen.
Sasa wanaosababisha vituko vya namna hiyo ni hawa jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa nani?
Wa roho.
Wa roho. Na usipotii mafundisho kama haya ya muhimu, usipoyatendea kazi, utabaki na umaskini ule ule.
Amen. Ndio.
Utaingia Yerusalemu, utawekewa mikono, hata ikiwezekana na miguu, lakini puu. Mwambie jirani yako puu. Lakini ukitii mafundisho haya, ukifanya kama ulivyoelekezwa, adui yako anapigwa, adui yako anafichuliwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Unajua nani anasumbua familia yenu.
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo vita, namna ya kuwashinda hawa ni kuongozwa katika haya maneno, ni ule ufunuo niliokupa.
Amen. Ndio.
Simama kama mtu wa familia ambao una uchungu na familia yako.
Amen.
Kwa nini wateseke wakati umezaliwa?
Ndio.
Kwa nini wateseke wakati upo?
Ndio.
Kwa nini wafe wakati upo?
Ndio.
Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini babu mzaa babu mzaa baba yako afe maskini, alafu na wewe umezaliwa katika mwili na umezaliwa katika roho, umefundishwa mafundisho haya, umeombewa na upako unayo, alafu na wewe ufe maskini? Hebu muulize jirani yako, mwambie kwa nini ufe maskini?
Haiwezekani. Kwa nini ufe maskini?
Amekujibuje? Hebu mjibu kwa jibu hili, mwambie nakataa, nakataa, nakataa.
Kataa, nakataa, nakataa, nakataa.
Kwa sababu kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini
Kosa langu.
sema mwenyewe, mimi sijakuambia. Kuzaliwa maskini si kosa lako, si ndio eh?
Amen.
Lakini kufa maskini
Kosa langu.
sijasikia. Kuna watu hawataki kusema kufa maskini.
Kosa langu.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa nenda kama aliyekasirika.
Amen.
Chukia umaskini, chukia magonjwa, chukia ufukara.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini mwanaume aendeshe bodaboda mimi siendeshi?
Ndio.
Kwa nini mwanaume ana gari mimi nisiwe nayo?
Ndio. Sio.
Kwa nini wafanikiwe mimi nisifanikiwe?
Ndio.
Nisaidie kusema amen. Kwa jirani yako, lazima nipenye, lazima nipenye, lazima nishinde, lazima nishinde.
Amen. Lazima nipenye, lazima nipenye, lazima nipenye. Lazima nishinde, lazima nishinde.
Alafu wana wa Mungu, naenda kumalizia nikikuuliza, unajua vita ya familia yenu? Kila mtu ana vita kwenye familia yake. Unajua wewe vita ya familia yenu?
Amen. Amen.
Wangapi wanajua vita ya familia yao? Mbona watu hawainui mikono? Vita ya familia yako ambao ndio jeshi la pepo wabaya wanatumia kukushambulia wewe. Kwa mfano, familia yenu ni watu hawaolewi, familia yenu ni watu hawatajiriki, familia yenu wanapambana na ulevi, wanapambana na sigara, labda wanapambana na pombe, au wanapambana sijui na umaskini, vita, vurugu, familia ya hasira, hawaelewani. Yaani kuna aina fulani ya pepo linaloleta tabia ya kushambulia familia yenu. Sasa umeokoka huko Yerusalemu, lazima hiyo ingie akilini.
Amen. Amen.
Kwa mimi napambana na nini kwenye familia yangu?
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama nilivyowashuhudia kwenye familia yetu, kuna sehemu naomba alafu nafika kiutajiri, kiroho, kiufahamu, alafu nakutana na paa inagonga. Na nimeshawaambia ndugu zangu wote kwamba hiki ndio kiasi shetani anatupimia utajiri duniani. Lazima tuungane tupige hiyo paa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa mfano, baba yangu mzazi hajawahi kununua gari, lakini amenunua trekta. Lakini nikaapa mimi napasua hilo paa la baba yangu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Baba yangu ameoa wake wengi, lakini mimi kama Masai napasua hilo anga la kutooa wake wengi. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Baba yangu akafa kama wafavyo wa Masai wa kawaida, lakini mimi nikaapa kwenye familia yangu hilo paa la kufa kama wafavyo wa Masai wa kawaida napasua na kuwa unique.
Ndio. Amen. Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi ni unique, ni mtu tofauti, nimetengwa.
Mimi ni unique. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima ujue familia yenu nini kinazuia msifanikiwe.
Ndio. Amen.
Kwa nini msiolewe? Kwa nini wazae nyumbani? Kwa nini msifanikiwe?
Ndio.
Kwa nini muishie hiyo level ya kazi au ya biashara au ya elimu kwenye familia yenu? Kwa nini kijijini ninyi mko sijui namba fulani, ukiwapanga matajiri namba 1, 2, 3 kwenye kijiji chenu, ninyi mko, kwa nini mko hiyo namba? Na wewe unajua mambo ya rohoni, na wewe umeokoka na umefundishwa.
Amen. Amen. Amen.
Tuna mafundisho hapa kama alivyokuwa anafundisha mzee wa kanisa hapa juu ya kuweka akiba.
Ukiwa mwaminifu kwanza kudunduliza mpaka bado unakuta unanunua bodaboda, unaweka barabarani, unanunua ya pili, unaweka barabarani, unanunua ya tatu. Kwa hiyo unamiliki kama 40,000 kila siku kwa kipato chako. 40 mara 30 ni ngapi? 120,000, si ndio jamani?
Amen.
120,000 kwa siku, eh? 1,200,000, sio? Nisaidia kusema amen.
Amen.
Aiye. Kwa hiyo ukimiliki namna hiyo utaenda sasa mara 12, maana kwa mwaka mmoja unayo milioni 12.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Miaka 5 tu unayo range ya hatari.
Amen.
Unaanza kutesa barabarani.
Amen.
Au unayo Costa na unaingia katika. Na unajua hapa duniani niwaambie kweli wana wa Yerusalemu, vitu viwili tu ambavyo vinamfanya mtu aheshimike. Vingapi jamani?
Viwili.
Nyumba tu kijijini waone msausi. Anasema mtoto wa mama fulani, mtoto wa baba fulani. Hii msausi amejenga jamani. Alafu na gari. Ukipita tu barabarani ndio mzee. Siku moja nikampa mke wangu gari aendeshe Masaini. Akasimamisha mzee wa miaka kabisa kama 60 na kwenda mbele. Mama akashusha vioo, akasema, "She. Hii mwanamke ndiye anaendesha mzee." Alafu yeye ni mzee sana lakini ananiambia mimi mzee, naomba lift mzee. Yaani mimi ndio nimekuwa mzee kisa tu niko kwenye gari.
Amen.
Vitu vingapi nampa mtu heshima duniani? Kwa sababu akaunti yako hatujui na haionekani, si ndio?
Viwili. Amen.
Hata uwe na trilioni kwenye akaunti haionekani.
Amen.
Lakini ukiwa na V8 imepaki hapo nje, kila mtu ana saluti, huyu ni mwanamke wa nguvu.
Inaonekana. Amen. Amen.
Hebu mgeukie mwanamke au mwanaume aliye pamoja nawe, mwambie hivi, wewe unafanya nini ndugu yangu?
Hivyo.
Hebu muulize, wewe usikie hasira kama huyu mchungaji. Mwambie kwa sauti, hii hasira ya kuwachukia pepo wachafu, uharibifu kwenye maisha yako, shida na tabu kwenye familia yenu.
Amen. Amen. Amen.
Kasirika. Hebu mwambie jirani yako kasirika.
Kasirika.
Kama mchungaji akiita kufunga na kuomba, funga kwa kanga tumbo, mwambie sikulishi chochote mpaka nifikie hapa napotaka kufikia, mpaka nifanikiwe kwa jina la Yesu, mpaka nipenye katikati ya ndugu zangu, niinuke kama kinara anayeng'aa, na nyota yangu ionekane kwa kila anayetaka kuniona.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana kwa maneno haya lazima ushinde, lazima wakuu waanguke, lazima wafalme waanguke, lazima jeshi la pepo wabaya wapigwe katika ulimwengu wa roho mpaka waje katika ulimwengu wa mwili, wadhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Amen. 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 Amen.
Manake kama ni mchawi anatuma kwako, lazima ajulikane. Kama ni msihiri anatuma kwako kuleta hirizi, lazima ajulikane. Kama ni mpiga ramli anakupigia ramli, lazima umuone na umjue. Na lazima apigwe katika jina la Yesu. Apigwe asipigwe? Kanisa la Mungu, apigwe asipigwe? Kama ni jeshi la pepo wabaya, kama ni wasihiri, kama ni watazama nyota, kama ni wabashiri, kama ni waanga, wapunga pepo wanaokuja kwa njia ya sura, kwa njia ya chura, kwa njia ya paka, kwa njia ya panya, kwa njia ya mjusi, kwa njia ya umaskini, kwa njia ya ajali, kwa njia ya mafarakano, kwa njia ya magonjwa, apigwe katika jina la nani?
Apigwe Yesu.
Kama ni umaskini, hebu simama waambie watu watatu, maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe.
Maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu.
Pigwe kwa jina. Kama tumetenda dhambi, tunaomba utuhurumie, tunaomba uturehemu, tuoshe, tutakase kwa damu ya Yesu, tufanane na watakatifu wa kwanza katika jina la Yesu.
Dhambi, tunaomba utuhurumie, tunaomba uturehemu, tuoshe, tutakase kwa damu ya Yesu, tufanane na watakatifu wa kwanza katika jina la Yesu. Nioshe fahamu zangu, nioshe nafsi yangu, nioshe roho yangu, nitakase kabisa, nifanye kuwa mweupe kama vile theluji.
Nioshe fahamu zangu, nioshe nafsi yangu, nioshe roho yangu, nitakase kabisa, nifanye kuwa mweupe kama vile theluji.
Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe, nitakase, nifanye kuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe nitakase, nifanye kuwa mweupe kuliko theluji.
Kuanzia leo nimejikabidhi kwako.
Kuanzia leo nimejikabidhi kwako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Tumwa kwako, iwe na mchawi, mganga wa kienyeji, awe msihiri, tazama nyota, mchawi wa aina yoyote, leo Nakupiga Kwa jina la Yesu.
Iwe na mchawi, mganga wa kienyeji, awe msihiri, tazama nyota, mchawi wa aina yeyote, leo Kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yako.
Toka kwenye maisha yako.
Toka kwenye roho yako.
Toka kwenye roho yako.
Toka kwenye nafsi yako.
Toka kwenye nafsi Toka kwenye mwili Kwenye biashara Kwenye kazi Kwenye familia Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye mwili wako. Toka kwenye biashara yangu. Toka kwenye kazi yangu. Toka kwenye familia yangu. Kwa jina la Yesu. Nakuamuru utoke.
Nakuamuru utoke.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Umetuma usiku.
Umetuma usiku.
Naona unaning'ang'ania.
Naona unaning'ang'ania.
Lakini leo lazima uniachie.
Lakini leo Lazima uniachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia roho yangu.
Achia roho yangu.
Achia mwili wangu.
Achia mwili wangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia kazi yangu.
Achia kazi yangu.
Achia familia yangu.
Achia familia yangu.
Achia nyota yangu.
Achia nyota yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia.
Sema achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, mfalme, mkuu wa anga, jeshi la pepo wabaya, popote ulipo kwenye maisha yangu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia.
Wewe shetani, mfalme, mkuu wa anga, jeshi la pepo wabaya, popote ulipo kwenye maisha yangu, na kuamuru kwa jina la Yesu, Achia.
Kwa jina la Yesu, achia nyota yangu.
Kwa jina la Yesu, Achia nyota yangu.
Achia.
Achia.
Umeshika nyota yangu nisifanikiwe, lakini leo nakuamuru achia.
Umeshika nyota yangu nisifanikiwe, lakini leo Nakuamuru achia.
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 Mwambie kwa sauti, achia.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Achia.
Achia nafsi yangu.
Achia nafsi yangu.
Achia roho yangu.
Achia roho yangu.
Achia mwili wangu.
Achia mwili wangu.
Achia nyota yangu.
Achia nyota yangu.
Achia kazi yangu.
Achia kazi yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia familia yangu.
Achia familia yangu.
Achia ukoo wangu.
Achia ukoo wangu.
Achia taifa langu.
Achia taifa langu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia faida yangu.
Achia faida yangu.
Achia kazi yangu.
Achia kazi yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia baraka zangu.
Achia baraka zangu.
Achia pesa zangu.
Achia pesa zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia.
Nasema achia.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema achia.
Nasema achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia.
Nasema achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia. Kwa jina la Yesu.
Nasema achia. Kwa jina la Yesu.
Mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia.
Kwa jina la Yesu Na kuamuru achia kwa jina la Yesu.
Mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia. Unapojua ameshika adui yako, mwambie achia.
Kwa jina la Yesu Roho uliyekamata familia yangu, uliyekamata hatima yangu, uliyekamata huduma yangu, uliyekamata uchumi wangu, uliyekamata mafanikio yangu, na kuamuru achia leo, na kuamuru achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uchumi, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rapapasaya, rapapaseta, rapapasaya, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 mahali ulipokaa ninatuma mwali wa moto, mahali ulipoketi, mahali ulipojificha, kwa jina la Yesu, ulipoweka makao yako, kwa jina la Yesu, ninakuashia moto, ninakuashia moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 ungua moto, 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 kwa jina la Yesu, waungue moto, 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 la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahali walipokaa tunatuma mwali wa moto, tunatuma mwali wa moto, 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 walipuke, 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 kwa jina la Yesu, walipuke, kwa jina la Yesu, walipuke, kwa jina la Yesu, walipuke, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya miungu, roho ya mizimu, roho za ukoo, kwa jina la Yesu, roho za mila, kwa jina la Yesu, leo waungue moto, leo waungue moto, leo waungue moto, Waungue moto, waachie, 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 waachie kwa jina la Yesu, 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 wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Achia nyota, achia familia, achia ukoo, achia familia, Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Mwambie kwa sauti, Hamuelewi. Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia roho yake kwa jina la Yesu. Natuma miale moto, natuma miale moto, natuma miale moto. Rapasakatalabo, ripapayata, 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 ripapayata. Wote wapigwe, wote wapigwe, wote wasambae, wote wakanyagwe, wote wapigwe kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, kwa jina la Yesu, kwa miale ya moto, kwa jina la Yesu, kwa miale ya moto, wote wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Rapapaseka, rapapasaya, rapapaseka, rapapasaya, rapapaseka, rapapatoria, robobosaka, robobosaka, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto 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 kwa jina la Yesu, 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 la Yesu, kwa jina la Yesu, waungue moto, walipuliwe, walipuliwe, walipuke, walipuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye viti vyao, kwenye mamlaka yao, kwenye enzi zao, waungue moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 rapasaya, rapaseka, rapasaya, rapaseka, rapasaka, rapaseka, kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa miale ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, watoke, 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 watoke kwa jina la Yesu, waachie, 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 waachie kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wale wa moto, wale wa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, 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 moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waungue moto, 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 rapasaka, rapaseka, rapasaya, robosaka, roboseka, robosaya, rapaseka, kwa jina la Yesu, waungue moto, kwa jina la Yesu, waachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, miale ya moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 rapaseka, kwa jina la Yesu, miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto,
Rapasaka, ripapayaka, ribosakata, ripapayata, robosakata, ribabayatalabo, ribosetelebe, ribosaya. Wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Pepo waharibifu, nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, miamba ya giza, popote walipo, popote walipo, kwa jina la Yesu, kwenye maisha haya, kwenye roho yake, kwenye mwili wake, kwenye nafsi yake, kwa jina la Yesu, ndani ya damu, ndani ya nyama, kwa jina la Yesu, kwenye viunga vyake, kwa jina la Yesu, wote wapigwe, wote wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. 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 Wapigwe. Rasakatalabo, Riamasantalababa, Riboboseka, Rapapapayata. Moto ukawalipukie, moto ukawaunguze, moto ukawateketeze. Miamba ya giza, miamba ya giza, wafalme wa kuzimu, kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Wakuu wa giza, wafalme, jeshi la pepo wabaya, wote wapigwe, wote wapigwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka ibilisi, toka shetani, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Rikayata, rapapa, ribosakata, ribababayata, ribobosaka, riambarabosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome ya kuzimu, ngome ya kuzimu, ngome ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Wafalme wa giza, watawala, wakuu wa giza, kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, nguvu za laana, kwa jina la Yesu. Popote walipo, kwenye mwili huu, kwa jina la Yesu. Naamuru watoke, naamuru watoke, naamuru wayeyuke, naamuru watoweke, wahame, waachie maisha yake, achia roho yake, achia nyota yake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu, nasema achia kwa jina la Yesu, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Natuma miale moto, natuma miale moto, natuma miale moto kwenye makaburi kwa jina la Yesu, makaburini, pale walipojificha kwenye vyumba vya siri, kwa jina la Yesu. Natuma miale moto, natuma miale moto mahali popote walipo, maadui wa maisha haya, maadui wa roho yake, maadui wa mwili wake, maadui wa nyota yake, lazima warudishe. Rudisha nyota yake, rudisha nyota yake kwa jina la Yesu. Nyota yake itarudi toka baharini, toka juu ya miti mirefu, juu ya milima, kwa jina la Yesu. Lazima irudi, lazima irudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kutoka utosini hata uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Rapasaka, ribobosaka, yantarabosaya, ripapayata. Nawasha moto kutoka utosini hata uwayo wa mguu, kutoka utosini hata uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu. Maadui wapigwe, maadui wa usiku, maadui wa mchana. Rababasaka, ribababoyata, ribasaka, ribosaya, ribosaya, rikayantalaba, ribabosaka, rikayanta, rapapayata, kwa jina la Yesu. Wote wafunguke, wote wafunguke, waachie maisha yake, waachie roho yake, kwa jina la Yesu, waachie nafsi yake, kwa jina la Yesu, waachie moyo wake, waachie nafsi yake, waachie maisha yake, kwa jina la Yesu. Rayamasaka, rapapapayata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma miale moto, natuma miale moto juu ya wana wa Mungu, juu ya maisha yao, juu ya miji yao, juu ya mioyo yao, kwa jina la Yesu, juu ya nafsi zao, juu ya roho zao, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, damu ya ukombozi, damu ya mwana Mungu. Rayabosaka, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto kwenye nafsi yake, kwenye nyota yake, kwenye nyota yake, kwenye roho yake.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka, kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka, kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walipuka, walipuka, kwa jina la Yesu, waachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 mwali wa moto, mwali wa moto, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, wake, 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 kwa jina la Yesu, wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iwake moto, iwake moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awekwe huru, kwa jina la Yesu, afunguliwe, awekwe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walipuke, lipuka, lipuka, kwa jina la Yesu, lipuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iwe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikawe huru,
Nawasha juu yake, nawasha juu yake, nawasha juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaka, lipuka, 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 adui wa maisha haya, adui wa roho yako, adui wa mwili wako, adui wa roho yako, adui wa maisha yako, adui wa nafsi yako, kwa jina la Yesu. Nasema lipuka, nasema lipuka, nasema achia, achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia maisha yake, achia mwili wake, achia nyota yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia, kwa jina la Yesu. Nasema achia, kwa jina la Yesu. Nasema achia, aliyeshika nafsi, aliyeshika roho yake, aliyeshika mwili wake, aliyeshika maisha yake, aliyeshika njia zake, aliyeshika nyota yake, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto kwa jina la Yesu, juu ya nafsi yake, juu ya roho yake, juu ya mwili wake, juu ya mwili wake, juu ya damu yake, kwenye mwili wake, kwa jina la Yesu. Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu, kutoka kichwani mpaka uwayo wa mguu. Jesus. Baba Mungu mwenye nguvu, ingia juu yako kila kizuizi katika nafsi, katika roho, nyumbani, kwenye kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afunguliwe, awekwe huru kwa jina la Yesu, afunguliwe, awekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto, naanzia kichwani mpaka uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu. Falme za giza, tawala mashetani, nguvu za kuzimu, nguvu za kichawi, nakuja usiku, nakuja asubuhi, nakuja mchana, kwenye fahamu zake, kwenye nafsi yake, kwa jina la Yesu ninawalipua, nawalipua moto, nawalipua moto, moto wa Roho Mtakatifu, lipuka, lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu, lipuka kwa jina la Yesu. Nafsi ikawe huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Nafsi ikawe huru kwa jina la Yesu. Nafsi ikawe huru kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe, ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Nafsi yake na roho yake na mwili wake ukafunguliwe, ukawekwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
ikawe huru, awe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, miale ya moto, miale ya moto, kwa jina la Yesu, wapigwe, kwa jina la Yesu, funguka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwali wa moto, kwa jina la Yesu, mwali wa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwali wa moto, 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 moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwali wa moto, kwa jina la Yesu, wangue moto, wangue moto, wangue moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wangue moto, kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Natuma miale ya moto kutoka utosini mpaka wewe mguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto kuanzia kichwani mpaka uwayo wa mguu. Kama kuna adui wa aina yeyote aliyekaa kwenye nafsi, aliyekaa kwenye mwili, aliyekaa rohoni, aliyekaa kaburini, kaburi ya wazazi wake, akiita jina lake, kuwaleta nyuma, kuwarudisha nyuma. Fire in the name of Jesus. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto kuanzia utosini mpaka uwayo wa mguu, kuondoa mapepo, kuondoa mashetani, kuondoa nguvu za giza, tawala wa kuzimu, tawala wa laana, mizimu ya aina yote, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Achia roho yake, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia damu yake kwa jina la Yesu. Magonjwa aina yoyote, maumivu na mateso, lazima kuachia, lazima uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nyota iliyoibiwa na kuita popote ulipo, nyota iliyoibiwa na kuita popote ulipo, kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya roho yake, kwa ajili ya maisha yake, lazima irudi kwake, ianze kumulika maisha yake, ianze kumulikia maisha yake katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, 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 irudi kwa jina la Yesu, irudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa pigwa, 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 kwa jina la Yesu, pigwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru, ufunguliwe Kwa jina la Yesu.
Na wewe uliyechukua, nasema upigwe kwa jina la Yesu. Nasema upigwe kwa jina la Yesu. Natuma miale ya moto kuanzia utosini mpaka uwayo wa mguu, huyu afunguliwe, huyu awe huru kwa jina la Yesu. Nasema uwe huru kwa jina la Yesu. Nasema uwe huru kuanzia sasa, ufunguliwe kwa jina La Yesu. Agent wa kuzimu uliyekuja usiku kutafuta maisha haya, kutafuta roho yake, kuiba baraka zake, Naita moto, Naita moto, Naita moto, Ianze kukusaka, Ianze kukusaka mahali unakojificha, Iwe kwenye nafsi yake, Iwe kwenye roho yake, Iwe kwa wazazi wake, Iwe kwenye nyota yake, Umepeleka juu ya miti, Juu ya milima, Au kilindi cha bahari, Lazima irudi, Lazima irudi Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamatwa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maajenti wa kuzimu, Maajenti wa shetani, Waliotuma juu ya nafsi hii, Waliotuma juu ya roho yake, Waliotuma juu ya mwili wake, Nasema leo lazima ukamatwe Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kamatwa. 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 Kamatwa.
Lazima ukamatwe Kwa jina la Yesu.
Kamatwa. Kwa jina la Yesu.
Lazima ukamatwe Kwa jina la Yesu.
Kamatwa. Kwa jina la Yesu.
Natuma miale ya moto kuanzia utosi mpaka uwayo wa mguu.
Kwa jina la Yesu. Mwali wa moto. Kwa jina la Yesu.
Nawasha moto.
Waka moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Waka moto.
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 Acha maisha yake.
Waka moto.
Acha roho yake.
Waka moto.
Acha mwili wake.
Waka moto.
Acha maisha yake.
Waka moto.
Acha mwili wake.
Waka moto.
Kwa jina la Yesu.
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 Waka moto.
Fire!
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mguse kila mahali, mguse kila mahali, mguse kila mahali.
Kwa jina la Yesu. Waka moto,
Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana.
Kwa jina la Yesu Yesu Kwa jina
Kila mahali. Imwache huru, imfungue, imwache huru. Kwa jina la Yesu, imwache huru, imwache huru. Kuanzia sasa, achia maisha yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia nafsi yake. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hizo hizo Nyota yako ikae na wewe, mwili wako uwe na amani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wachawi wanaokutafuta wasikupate.
jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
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 Kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Nawasha moto.
Kwa jina la Yesu.
Nawasha moto.
Iwake.
Nasema achia.
Iwake.
Achia huyu binti.
Iwake.
Achia nafsi yake.
Iwake.
Achia roho yake.
Iwake.
Achia mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake.
Achia.
Achia mwili wake.
Achia.
Achia nafsi yake.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Nasema achia.
Achia.
Achia nafsi yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia roho yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Uliojificha kuanzia mwanzo mpaka sasa.
Achia. Kwa jina la Yesu. Kamatwa.
Fire in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ni nani wewe?
Kwa jina la Yesu.
Ni nani wewe? Tamka kwa jina la Yesu. Pe mic. Ni nani? Tamka, nani umejificha? Ongea, nani umejificha? Fire in the name of Jesus. Tamka. Ni nani umejificha katika mwili huu? Tamka na watu wakusikie. Nani umejificha?
Yes.
Tamka in the name of Jesus. Nasema ongea. Nani umejificha kwenye mwili huu? Tamka kwa jina la Yesu. Tamka.
Ni mtu aliyekamata familia yake.
Ongea.
Yes.
Na kuapisha kwa jina la Yesu. Ongea.
Kamata familia mama yake.
Ongea watu wakusikie. Fire in the name of Jesus. Ongea, nani umejificha kwenye mwili huu?
Ni mtu aliyekamata familia mama yake.
Nani? Fire in the name of Jesus. Tamka, nani umejificha?
Aliyekamata familia mama yake.
Kutoka familia ya mama yake. Umetumwa na nani? Tamka kwa jina la Yesu. Umetumwa na nani kwenye mwili huu? Ongea, umetumwa na nani? Fire in the name of Jesus. Unanitikisia kichwa. Tamka, umetumwa na nani? Tamka watu wasikie. Nataka nisikie. Umetumwa na nani kwenye mwili huu? Tamka kwa jina la Yesu. Kanisa, nyosha mkono juu ya adui yako. Anapopigwa huyu, adui yako apigwe katika jina la Yesu. Hebu sema apigwe.
Apigwe.
Adui wa maisha yako Adui wa biashara Adui wa nafsi yako Adui wa familia Kwa jina la nani?
Apigwe. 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 La Yesu.
Ayatamka. Familia ya mama yake ni gani? Tamka. Familia ya mama yake ni gani? Tamka kwa jina la Yesu. Tamka ni nani? Fire in the name of Jesus. Tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Fire, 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 The name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. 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 Na kuunguza moto, na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuunguza pepo waharibifu, pepo wachafu kwa jina la Yesu. Jeshi la pepo wabaya mliotuma usiku, mliotuma mchana kwenye familia mama yake, kwa jina la Yesu, wote waungue moto, wote waungue moto, wote waungue moto, wote wateketee kwa jina la Yesu, wote wateketee kwa jina la Yesu, wote wateketee, wachomeke, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waungue moto. Ninawanyonga katika ulimwengu wa roho, ninawanyonga kwa jina la Yesu, nawakamata kwa jina la Yesu, popote mlipo, kwenye nafsi yake, kwenye roho yake, kwenye familia yake, kwa ndugu zake, shika mkono kwa jina la Yesu, msaidieni kwa jina la Yesu. Natuma miale moto, natuma miale moto, natuma miale moto, natuma miale moto kwa jina la Yesu, natuma miale moto kwa jina la Yesu. Naunguza mapepo, naunguza majini, kuzimu na laana, pepo waharibifu, pepo waharibifu, toka ndani, toka ndani. Watesi wa familia, watesi wa familia, watesi wa binti huyu, watesi wa maisha yake, watesi wa roho yake, leo nawaijia kwa miale ya moto, leo nawaijia kwa miale ya moto, kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Fire in the name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Ungua moto, ungua moto, ungua moto, na uachie maisha yake katika jina la Yesu Kristo mzima. Yesu, makofi ya shangwe. Baba, asante kwa sababu ya kijana huyu mdogo.